Naitwa Abdallah Ndele na mimi ni Islamic Finance Consultant. Nime base kwenye mambo ya uchumi wa Kiislamu na bachelor yangu kwenye accounting, public sector accounting and finance, then na masters kwenye Islamic banking, finance and international business. Kwa hivyo pamoja nayo na certification kadhaa ambazo nimekuwa nikizitumia na nikisoma katika kuhakikisha kwamba nafikia malengo yangu. Leo ningependa kuzungumzia halal investing na hii ni series kama mnakumbuka tulizungumza kwenye sukuk. Nadhani wengi hata kama sio kwa undani, lakini at least watu wa fikra mnaelewa sukuk ni nini. Yaani mtu anaweza kuongopea, hamwezi kutapeliwa tena kuhusiana na sukuk. Ya, kwa hiyo leo tutazungumzia shares, lakini bado kuna issue za real estate, kuna exchange traded funds, kuna mutual funds, lakini pia kuna index funds ambayo hii na muda mwingine inakusanya hizi mbili pamoja na nani nyingine, fursa nyingine za kuwekeza ambazo wengi wetu hatuzijui. Kama ninavyosemaga, kwa bahati mbaya, elimu hii ya uwekezaji au elimu ya fedha kwa ujumla, financial literacy, ni elimu ambayo unaweza kana ukafika mpaka PhD, kama haujasomea mambo ya fedha utakuwa unaijua tu, unaisikia, ila ukisoma mambo ya fedha utakuwa unaijua kwa juu juu. Inahitaji muda zaidi kuweza kuingia deep ili kufahamu hivi vitu. Kwa hiyo leo ningependa tuzungumzie shares ambazo wengi wetu tumekuwa tukizisikia na tumekuwa tukiwa nazo. Wengi wetu humu tukichunguza tuna share humu ndani, kwa sababu ukiona kampuni ambayo umeshaisajili wewe una shares, lakini kufahamu sana namna gani mambo jinsi yanavyokwenda, hiyo ndio issue nyingine. So kwanza muhimu watu wajue, watu wa tax wana define kipato cha mtu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza inaitwa employment income, ni sehemu ambayo wewe unapeleka nguvu, sawa, na akili yako, lakini upeleki pesa zako. Ukilipwa kama itakuwa ni salary, itakuwa ni wages, hiyo inaitwa ni employment income. Kwenye kodi ina treatment yake. Then kuna kitu kinaitwa business income. Hii ni income inatokana na biashara, pale ambapo wewe unapeleka akili lakini unapeleka na kipato, unapeleka nguvu, unapeleka na kipato. Nasema profit earned from running your own business, trade or professional service. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sole trader, ikawa ni partnership au ikawa ni company. Lakini vitu hivi viwili unavipeleka sehemu moja. Kwa hiyo utakuwa unafanya shughuli zako, unatenga muda, umewekeza pesa yako, lakini pia na una muda wako wa kufanya kazi pale. Hiyo inaitwa ni business income ukiwa unalipwa kwenye kodi ina treatment yake. Kuna hii ya tatu inaitwa investment income. Sasa hii ni sehemu ambayo huku tumesema unapeleka nguvu, au tumesema unapeleka nguvu na nini? Na pesa, si ndio? Sasa hapa sehemu ambayo unapeleka nguvu, unapeleka pesa peke yake. Kwamba una mambo yako mengi unayofanya, umejiajiri wewe mtu wa Bolt muda wote, huko unatafuta abiria. Unajua kabisa huwezi kufanya biashara nyingine, lakini unapata pesa, sawa, unataka ile pesa yako ufanyaje? Uizalishe, ndio unakwenda sasa kuitafuta sehemu ya kuiwekeza. Hiyo ndio tunaita inakuwa ni investment income. Maana yake income itakayotoka kwenye hiyo sehemu, hiyo itakuwa ni kipato kutokana na uwekezaji. Kwenye kodi pia kuna treatment nyingine. Allah akijalia tutakuja kuzungumza siku moja inshallah. Sasa hapa tunazungumzia share. Share inatokana na yani share kwa lugha rahisi ni sehemu ya umiliki. Kwenye kampuni kubwa kunakuwa na ila wamiliki siku hizi kisheria ni watu wawili, wanaanzia wawili kwenda mbele. Sasa kila mmoja anakuwa na asilimia yake ya umiliki. Kwa ile asilimia tunaigawanya vipande vipande, then tunakuja kuiweka kwenye asilimia. Umeelewa? Ndio unakuwa na wewe na sehemu ya umiliki wako. Kwa hiyo katika kampuni fulani, kwa sababu mimi namiliki 10% ya ile kampuni, maana ile 10% ina thamani fulani ya kwenye ile kampuni. Kwa mfano kampuni yangu mimi mtaji wake ni milioni 50. Kwa hiyo nikisema jamani mimi nimetoa milioni 30, automatically mimi nitakuwa na share asilimia ngapi? 60%. Nimeeleweka hapo? Kwa hiyo hiyo ndio share. Sasa share inatokea kwenye inawezekana ikawa ni public company au ikawa ni private company. Zote hizi zinakuwa zina share. As long as ni company lazima kutakuwa na system ya shareholding. Na anayemiliki hizo share ndio huyu anaitwa shareholder. Umeelewa? Ni mmiliki wa hisa. Yeye huwa katika share analipwa dividend, analipwa gawio kila anapofika kipindi fulani. Inawezekana kawa ni mwisho wa mwaka, inawezekana kawa ni mara mbili kwa mwaka, inategemea na maamuzi ya bodi. Kwa hiyo ikiwa ni public company, maanake hizi share zitauzwa kwa watu wote. Yeyote yule ambaye ana pesa anakuwa na uwezo wa kununua hizo share. Lakini ikiwa ni private company, share zinatolewa tu kwa wale ambao bodi itakuwa imeamua kwamba sasa hivi tunampa Said Zaharani kwa sababu ni mwanasheria katika hizi kampuni, tumpe Said Zaharani 10% ya umiliki wa kampuni yetu, kwa sababu ni mwanasheria akija atusaidia kitu fulani. Bodi inaamua. Lakini ikiwa ni public kama nilivyosema, zinauzwa pale ambapo kampuni inahitaji kupata mtaji. Kitu cha muhimu kufahamu ni kwamba kampuni yoyote inapotaka kuweka pesa kwenye kampuni kuongeza mtaji wake, traditionally kuna njia mbili za kufanya. Njia ya kwanza tunaita ni equity financing, njia ya pili tunaita ni debt financing. Either utaifinance kampuni kwa mkopo, debt financing, au utaifinance kampuni kwa njia ya umiliki ambao ndio hizo shares. Maana yake kwenye debt ndio ile bonds ambazo ndio kampuni inakopa, kama ambavyo tumeona bonds nyingi zikitangazwa. CRDB walikuwa na Samia ile si bond nakumbuka. Pale CRDB wanataka pesa. Kwa kama wanataka pesa, hawataki kuuza sehemu ya umiliki wa kampuni yao, wanaambia watu wafanyeje? Wawakopeshe, ndio bonds. Au CRDB wanauza share, ukienda kwenye DSE utakuta wanauza share. Maana yake wanaongeza ile yani umiliki wa ile yani kampuni yao. Kwa hiyo wanauza sehemu ya umiliki. Tofauti yake ya bonds na yani tofauti ya debt na equity ni kwamba kwenye debt yule mtu anayenunua anayekuwa amewekeza ile amenunua ile bond, yule hana umiliki wa kampuni, yeye ni mkopeshaji. Lakini kwenye equity huku kwenye share, yule ambaye anamiliki share anakuwa ni sehemu ya wamiliki wa kampuni, na kwenye vikao vya kampuni yeye anakuwa anafanyaje? Anahudhuria. Sasa share zinauzwa zikiwa public, zinauzwa. Zinauzwa wapi? Zinauzwa kwenye stock market. Hapa tu sisi tupo karibu sana na ili soko la hisa ambalo liko hapo nyuma Morocco Square, Dar es Salaam Stock Exchange ipo. Ukienda tofauti na hiyo, lingine liko Nairobi. Zanzibar pia wanataka kuanzisha lingine kule Zanzibar. Kwa hiyo ukitaka kununua share unakwenda hapo stock market, ndipo shares zinafanya zinapouzwa. Lakini siku hizi kwa sababu ya mitandao unaweza ukaingia kwenye application ya DSE Kiganjani. Ukiingia kwenye Play Store utaikuta hiyo app. Ukiingia unajisajili, unapewa CDS number na kila kitu, unaanza kununua share. Unatafuta na broker wako mule, unaanza kufanyaje? Unaanza kununua hizo hisa. Kwa hiyo hiyo kwa ufupi, tukisema hisa tunamaanisha ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni ambayo mtu yoyote kama ni public anaweza kununua, kama ni private inakuwa inamilikiwa na watu maalum ambao wanakusudiwa. Na soko huwaga kawaida linahusisha investors ambao ndo mimi na wewe tutakwenda kununua. Kunakuwa na brokers, wale wanakuwa ni mawakala wa kusaidia wewe kuweza kununua, kwa sababu si kila mtu anaufahamu na sio kila mtu anapewa access ya kufanya hizo harakati. Kwa maana kunakuwa na broker ambaye anakuwa anakusaidia wewe kuweza kununua. Lakini exchanges sasa ndio ile biashara kwamba huyu anataka atauza, ambaye hataki anaweza kauza, ambaye anataka anunua. Hizo ndio shughuli ambazo zinaendelea kwenye stock exchange. Sasa shares zipo za aina tatu maarufu. Kwanza kuna preference shares, kuna ordinary shares na kuna bonus shares. Preference shares hizi ni share ambazo zinapewa kipaumbele. Share hizi mara nyingi huwaga wakati kampuni inapoanzishwa watu wengi wanakuwa hawaiamini. Kwa hivyo kuna watu wananunua share kwa kuisaidia ile kampuni, kwa kuipush wakati ambapo watu wengi hawaiamini. Wale waga wanapewa preference shares kwamba hizi share zenu zinakuwa za kipaumbele, kwa maana tukitokea kampuni imepata profit ndogo, tukisema hatutoi gawio, lakini nyinyi mtapata. Umeelewa? Ikitokea kampuni hajapata profit mwaka wa kwanza, amesema hatuna profit. Ukifika mwaka wa pili pia hakuna profit, mwaka wa tatu ikipata profit, wao watu wa preference wanabebiwa zile zao za nyuma zote wanalipwa. Lakini watu wa ordinary shares ni wale watu ambao wanakuja baadaye sasa kwa kampuni wameipenda kwa sababu mbalimbali. Sasa huyu kampuni ikipata profit inawezekana ikaamua kumpa gawio au isimpe. Huyu anakuwa ni ordinary. Umeelewa? Akipewa gawio anapata, asipopewa anafanyaje? Anatune. Kama kampuni, mkutano mkuu wa kampuni haujaamua kutoa gawio, hawezi kupata. Lakini watu wa preference wana vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wamewekewa wao kama ni vipaumbele kwao. Katika sheria ya Kiislamu, share hizi za preference hazikubaliki kisheria. Share zote zinatakiwa zigawiwe katika mazingira ambayo ni ya sawa, kwa sababu ya hivi vitu ambavyo wanakuwa hawa wamewekewa. Kwa hiyo hairuhusiwi kutoa preference shares. Bonus share ni share ambazo wanapewa watu kama ilivyo neno lake ni bonus. Umenunua share 10 unapewa bonus 2. Unaelewa? Umenunua share sijui 50 unapewa bonus labda 20. Kwa kampuni itasema vipi? Yeyote atakayenunua share kadhaa tutampa bonus share kadhaa, ndio zinaitwa bonus share. Kwa hiyo kwenye kanuni za kiwasibu, wakati tunapokuwa tunafanya ile tunaandaa statement of changes in equity, tuna calculate mpaka hizi pia kuona thamani yake na athari yake, mpaka mwisho wa siku tujue tupate mtaji mzima wa ile kampuni ni kiasi gani. Kwa hiyo kuanzia leo uelewe kuna preference shares, kuna ordinary shares na kuna bonus share. Sisi tunapoenda kununua, tunakwenda kununua zile ordinary shares ambazo ndizo zinazokuwa zinauzwa kikawaida.
Kwa nini tunatakiwa kuinvest kwenye share? Kwanza tuelewe investment kikawaida ni passive income. Manake ni wewe umelala zako nyumbani, kama unataka kuamka saa 8 kama Jega. Umeelewa? Amka saa 8 usiku, sijui hata saa ngapi. Umeelewa? Kwa sababu mimi nataka nilale zangu nikimaliza zangu kuswali na nasoma soma Qur'ani kidogo na nafanya mazoezi, narudi zangu nyumbani nalala tena, natoka zangu saa 3 na kunywa chai kidogo pale na swali dhuha, naenda zangu piga swali kibarazani na dhuhuri na swali, narudi zangu. Yaani unakuwa na maisha yako, una wasiwasi, ila anafanyaje? Inaingia. Inaitwa passive income. Maana yake wewe wakati unafanya unaishi maisha yako kule, hela inafanyaje? Ina generate. So kila siku unateseka na pikipiki kutoka Vikindu mpaka Posta. Umeelewa? Mpaka wewe upate hela mpaka utoke. Sasa wewe unatakiwa ufanyeje? Ununue shares. Sasa tukiwekeza kuna vitu viwili tunavipata muhimu. Kitu cha kwanza, kampuni ikipata faida tunapata dividend, tunapata gawio kama kampuni itaamua. Kwenye kanuni kuna kitu kinaitwa dividend theory. Sometimes kampuni inaamini kwamba wakipata faida, ile faida wakiiwekeza kwenye ile kampuni, kampuni thamani yake inafanyaje? Inaongezeka. Lakini kwa kampuni nyingine inaamini kwamba hapana, tukitoa gawio watu ndo wanavutiwa kuja kufanyaje? Kununua share, kuja kuwekeza. Kwa hiyo share zetu zinapanda thamani na kampuni inafanyaje? Inapanda thamani. Kwa hiyo inategemea na theory ya kampuni ambayo wanafanyaje? Wanatumia. Kwa hiyo ikitoa dividend unaona unapata dividend. Kwa mfano, kuna kampuni inatoa dividend ya sasa hivi labda shilingi 800 kwa kila share moja. Kwa kama mtu ana share 10, itakuwa ni 10 mara mia ngapi? Mara 800. Lakini kuna mtu ana share labda 50,000. Elewa, nilikuwa naangalia CRDB, CEO CRDB ana share 200,000 sio elfu ngapi? Zidisha mara 800, utaona kiasi gani ambacho anapata kwenye dividend. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kwa siri kama hiyo, kama kampuni inakuwa imetoa dividend. Lakini kitu cha pili ni capital gain. Capital gain maana yake ni kwamba ni ile tofauti baina ya share wakati unanunua na share wakati unauza. Sawa, au hata kama wakati hauzi, ila wakati ule, kwa mfano mimi nimenunua share za labda za Swissport, wakati nanunua ilikuwa ni shilingi 500 share moja. Lakini leo hii share moja ya Swissport ni shilingi 1500. Kwa hiyo kuna capital gain ya shilingi ngapi? Ya shilingi 1000. Kwa hiyo kama nitakuwa nimeuza ile capital gain inakuwa ni realized capital gain. Lakini kama nitakuwa sijauza isipokuwa nimefanya tu calculation, inakuwa ni unrealized capital gain ya shilingi 1000. Sasa hii inakusaidia nini? Inasaidia kwamba kampuni ikipanda thamani, siku ukiamua kuuza share zako unapata faida. Kwa kama ulikuwa na share 100,000, katika kila share moja unapata shilingi 1000. Ukizidisha unaona unapata kiasi gani. Umeelewa? Lakini kama imetokea capital loss, kampuni imeshuka, ilikuwa na share shilingi 500, sasa hivi inauza shilingi 300. Sawa, ukiamua kuuza tayari inakuwa nini? Inakuwa ni mtihani, kwa umepata hasara. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida, na hii utaipata ukinunua share. Ukishanunua share zako, wewe unakuwa na share certificate yako, unakuwa na account yako umeiweka pale, ikitokea dividend unawekewa, wewe unaendelea na maisha yako mengine. Na ndivyo watu wengi walioendelea, ananunua share zake, ananunua na real estate, then anaamua zake kusafiri tu dunia nzima huko, nakuta wazungu wamezura kutoka hapa Kenya, Tanzania, sio wapi. Ana investment zake huko zinamfanyia kazi. Ndivyo watu wanafanyaje, wanavyoishi. Sasa tunapofanya analysis ya kununua share, kuna analysis za aina tatu. Wataalamu wa mambo ya share wanasema wanatakiwa upitie hizi. Analysis ya kwanza inaitwa fundamental analysis, ambayo hapa wanaangalia qualitative na quantitative. Maana yake unaangalia kwamba mimi nataka kununua share, niende kwenye aina gani ya biashara hii biashara nataka kununua share, je, ni sahihi? Aina gani ya biashara? Maana ni fundamental. Utaangalia hiyo biashara ipo kwenye sekta gani, sijui kuna hali ya uchumi ikoje kwa wakati huo, na business model ya biashara ni ipi, kwamba ili niweze kuwekeza kwenye hii biashara naielewa kwamba hii model yake inaeleweka au inaendaenda tu ovyo ovyo. Governance ni nani na nani wapo kwenye bodi, kwa sababu watu ambao wapo kwenye bodi ndio ambao wanafanya maamuzi ya kampuni. Kwa kama bodi haina watu ambao ni wazuri, maana tayari hiyo biashara inakuwa inaogopesha. Ndio maana kwenye mkutano mkuu watu waga wanachagua watu ambao ni competent, kwa sababu bodi ndio inafanya maamuzi kwa niaba ya wale shareholders. Lakini pia kuna issue ya competition. Hii sekta ambayo hii kampuni ipo, competition yake ikoje? Then kuna issue ya financial statements, pia unakwenda kuangalia mahesabu sasa yale ya fedha ya kampuni ya kila mwaka. Je, wakoje, wanapata faida, wanafanya nini, ambao kuna ratios ambazo wanaweza kuzifanya ambazo pia utakuja kuangalia katika aina ya pili ya analysis ambayo ni technical analysis. Hapa wengi waga kinachoangaliwa ni namna gani ile price ina change. Kuna mwingine wala hajali huku kwenye aina ya biashara wala nini, yeye anachoangalia share gani zimeshuka bei, ananunua. Umeelewa? Ajali hajui kwamba kwa nini hizo share zimeshuka bei. Lakini yeye anachoangalia kwamba bei imeshuka au share gani zimepanda bei, ana expect kwamba kwa kuwa zimepanda zitapanda tena. Kwa hiyo anafanyaje? Ananunua. Na kuna brokers wapo, ndo hayo ndo maisha yao. Ananunua zikishuka, zikipanda anauza. Anaangalia nyingine. Kwa Kwa hiyo hiyo ni technical analysis ambayo inabidi uwe na uelewa, ujue kwamba hii nyekundu inamaanisha nini na hii kijani inamaanisha nini, ambayo inahitaji wataalamu waweze kukusaidia hilo swala. Lakini pia kuangalia future profit outlook kama itatokea, pamoja na ratios nyingine. Umeelewa hizo ambazo naita nasema ni shares per in, yani kwa mfano kama mtu amewekeza anataka kutafuta kila aina moja, kila share moja imeingiza shilingi ngapi. Kuna ratios kadhaa kuangalia, si mambo ya profitability.